Ukiwakuta watu wanafanya vitendo vya kaumi Lut, wanaendeana aidha mume kwa mume au mume anamwendea mke, kinyume, tunaita kinyume cha maumbile, maana ndio lugha nyepesi. Ukisema lugha nyingine yote utakuwa umetukana. Useme kinyume cha maumbile. Faqtulul fa'ila wal maf'ula bih, muweni huyu mfanyaji huyu na yule aliyefanywa. Maana mpaka umekubali kulala wewe, umekubali hicho kitendo. Kwa hiyo huyu anayefanya na huyu aliyefanywa, hawa uweni. Na tukasema wanawazuoni wamekhtalifiana hapa karibuni takriban madhahibu kama tatu. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema huyu jamaa, hawa watu wakishapatikana hawa, tumethibitisha, tumewakuta wanafanya vitendo vya kaumi Lutu, yundharu a'la bina'in fil qarya, patazamwe jengo kubwa katika kijiji, yani jengo lenye ghorofa, patafutwe jengo kubwa lenye ghorofa pale kijijini, fayulqa minhu, wapandishwe juu ya ghorofa huko, alafu watupwe. Kama ni ghorofa 10, ghorofa 100, apandishwe huko juu huko, halafu akisha kupandishwa atupwe huko chini, aje moja kwa moja mpaka chini.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Mawaqi'an. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na sitoiacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ama hotuba yetu ya leo tutazungumzia ubora wa siku ya Aljumaa na ubora wa rakaa mbili za fardhi ya siku hii ya Aljumaa. Ndugu zangu Waislamu, hii siku ya Aljumaa ni siku mahsus kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku adhim, ni siku ambayo tunatakiwa tuiheshimu mno. Ni siku ambayo ndani ya siku hii kuna matukio makubwa, na tunaweza kusema kwa Kiswahili cha sasa, hii yaumul Jumaa ni day Adam day alayhi salam, ni siku ya baba yetu Adam alayhi salam. Siku hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameizungumza ubora wake, na sisi tunatakiwa hii siku tuiheshimu mno na tuiadhimishe vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi ambayo imo katika Sunan Ibn Majah, na hadithi hii ipo katika daraja la hasan. Watu wa mustalahi wanajua ni nini hadithi hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna yawmal jumaa sayyidul ayyam, kwamba siku ya Aljumaa ndiyo bwana wa masiku. Maana haya masiku saba, hii yaumul jumaa ndiyo bwana wao, ndiyo mkuu wao, ndiyo mbora wao. Wa a'dhamuha inda Allah, na vile vile ni siku tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea, wa huwa a'dhamu inda Allahi min yaumil adha wa yaumil fitr. Hii siku ya Ijumaa ambayo sisi tumeizoea na tunaiona ni siku ya kawaida, Lakini siku hii ni kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko siku ya Eid al-Adha na siku ya Eid al-Fitr. Hii ndiyo kubwa yao. Lakini kwa nini imepata utukufu siku hii ya Ijumaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza fi khamsun khilal, ndani ya siku ya Ijumaa ina mambo matano ambayo yamepatikana au yanapatikana. Kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khalaqa Allahu fihi Adam, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amemuumba baba yetu Adam alayhi salam. Ndio maana nikasema hii tunaweza kuisema Adam Day alayhi salam, ni siku ya baba yetu Adam alayhi salam. Mwanzo asili ya kupatikana sisi wana Adam ni hii siku ya Aljumaa, bi maana kwamba ameumba baba yetu Adam alayhi salam, siku hii ya Aljumaa ndiyo sababu ya kupatikana sisi sote. Kwa hiyo hii siku ni siku tukufu mno, ndiyo siku ambayo inatakiwa iheshimiwe. Kwa sababu gani? Ndiyo asili ya kupatikana sisi wana Adam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ahbata Allahu fihi Adam ila al-ardi, na ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha baba yetu Adam alayhi salam katika ardhi hii baada ya kuteleza yale ambayo ameteleza, ni maarufu mno. Kwa hiyo siku ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kumshusha aje aishi katika ulimwengu huu ilikuwa siku ya Aljumaa. Vile vile utukufu wa siku ya Aljumaa, siku ambayo amezaliwa ameumbwa baba yetu Adam alayhi salam, na ndio siku ambayo aliyoteremshwa baba yetu Adam katika ardhi hii. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa fihi tawaffa Allahu Adam alayhi salam, na Aljumaa hii ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfisha baba yetu Adam alayhi salam. Ameumbwa siku ya Aljumaa na vile vile amekufa siku ya Aljumaa. Ndio maana tukasema hii siku ni siku ya baba yetu Adam alayhi salam. Lakini vile vile wa fihi sa'atun, ndani ya siku hii ya Aljumaa kuna lisali moja au kuna muda mchache, la yasalu llaha fiha alabdu shay'an illa a'tahu ma lam yas'al haraman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani ya siku ya Ijumaa kuna lisali moja, lisaa hilo hapana mja yeyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu ndani ya saa hiyo kitu chochote ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa muda wa kwamba hajaomba jambo la haramu ndani ya maombi yake. Lakini huu muda ni muda gani? Muda huu una ikhtilafu nyingi za wanazuoni, kuna akwali karibia 30, kila mmoja amepita njia yake na ijtihada yake, lakini tumeambiwa ni siku ya Aljumaa. Kauli ambayo ipo karibu ni pale khatibu anapokaa kwa ajili ya kujiandaa na hutuba ya pili, pale ndo kuna saatul ijaba. Muda ule ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu dua lako analipokea moja kwa moja. Kwa hiyo kuna akwali nyingi. Kwa hiyo Aljumaa yote hii kuna saatul ijaba, na wengine wamesema mwisho wa salati al-asr, muda ule ukikaa ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi maombi yako anayapokea moja kwa moja kwa ubora wa siku hii ya Aljumaa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na ndani ya siku hiyo ya Jumaa taqumu saa, ndiyo siku ambayo kitasimama kiyama. Haijulikani aljumaa gani, lakini ni aljumaa, na haijulikani ni mwaka gani na karne gani, lakini kiyama kitasimama siku ya aljumaa. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa hii siku ya aljumaa tuiheshimu mno. Ma min malakin muqarrabu wala samain wala ardhin wala riyah wala jibal wala bahr illa wahunna yufitna min yaumi aljumaa. Hakuna malaika yeyote ambaye amekurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mbingu yoyote, hakuna ardhi yoyote, hakuna upepo wowote, hakuna mlima wa aina yoyote wala bahari yoyote, isipokuwa hivyo vyote vinaiogopa siku hii ya Aljuma, isipokuwa mwanaadamu peke yake. Mwanaadamu ameghafilika na dunia, yeye Aljuma ndiyo anapanga mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanaadamu Aljuma anaiona ni siku ambayo ya kuandaa na starehe za kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tunaiona ni siku ya kawaida, kwamba haina maana yoyote zaidi ya kukusanyika msikitini kuswali, tukitoka basi tushamaliza Aljuma. Hapana, watu wa zama zilizopita, masahaba walikuwa hii yaumul juma wanaiogopa mno, wanajihimu, wanawahi msikitini kama kiyama kije kiwakute msikitini. Lakini leo maal asafi shadid, mtu anakaa katika biashara yake, anakaa katika vijoblesi vyake, mpaka anaposikia muadhini anakimu ndio anakimbilia Aljumaa. Huu ni mtihani mkubwa, hasa wafanya biashara ambao wapo kando kando na msikiti, wanasikilizia hutuba inasomwa, wanasikiliza mpaka mwisho nje pale hutuba imemalizika, panakimiwa, yeye ndio anakimbia mbio mbio, anakimbilia Aljuma. Aljuma yako ndugu yangu itakuwa ina mapungufu makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hautawaandikiwa kwamba wewe umeipata Aljuma kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana yaumul jumaa, inapofika siku ya Aljumaa kama hivi, kana ala kulli babi min abwabi almasjidi malaika, kwamba katika milango yote ya msikiti siku ya Aljuma wanasimama malaika, wanakusanyika malaika katika milango ya misikiti siku ya Aljuma. Yaktubuna nnasa ala qadri manazilihim, tena wanawaandika watu kile kiasi cha kuhudhuria kwao, kwamba wanasimama mlangoni wanachukua rekodi fulani, huyo wanamwandika, japokuwa wewe umuoni kuingia msikitini, basi pale mlangoni kuna malaika anawaandika, anaandika orodha al-awwal fal-awwal mpaka mwisho. Akishaandika, fa idha kharaja al-imam, pale anaposimama khatibu kwa ajili ya kufanya hutuba ya Aljumaa kama hivi, tawau suhufa, wale malaika wote wanayakunja madaftari yao yale ambayo walikuwa wanaandika mahudhurio ya watu, wastamau lkhutba, na wao wanakaa wanasikiliza khutba. Kwa hiyo wewe unakuwa umekosa yale mahudhurio, japokuwa utaswali swala rakaa mbili, lakini mahudhurio yale wewe hautahesabiwa siku ile. Sawa sawa na mwanafunzi ambaye amekwenda shule, mwalimu ameshaita majina, yeye anaingia pale, kiutaratibu yule mwanafunzi atakuwa hajahudhuria, japokuwa yupo darasani na atasoma, lakini mbele ya mwalimu mwanafunzi huyu hajahudhuria. Kwa sababu gani? Pale katika attendance amemwekea alama ya 8 kwamba hayupo, lakini amehudhuria Ndio sasa na wewe utakapofika msikitini hali ya kuwa khutba inasomwa, utakuwa umefika msikitini na utaswali, lakini katika ile attendance ya malaika wewe haumo. Utapomalizika swala, malaika wanapeleka ripoti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi mashuhuri ambayo mashekhe wanatueleza kila siku, wanatuambia katika kuwahi msikitini kuna fadhila zake, lakini tunaona ni kama mwimbo, tunaona ni jambo la kawaida, tunaona kama jambo haliingii akilini, lakini ile siku ambayo utakayofinya macho na ukaonyeshwa daftari lako, fayaqulu haumqra'u kitabia, siku ile ndio utajua. Yakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alfa'il almukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alwahid alahad, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Nakuhusieni ndugu zangu Waislamu, na sitoiacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama hutuba ya kwanza ilivyoeleza ubora wa Aljumaa na ubora wa rakaa mbili. Rakaa mbili hizi zinawashinda watu wa umma wa Nabii Allah Musa alayhi salam ambao wamefanya ibada muda wa miaka 70, tena biljiddi wa sa'i. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii swala yetu ya Aljumaa iwe ni swala yenye sifa ambayo ataipokea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Aljumaa kuna bidaati ambazo tunazifanya katika swala katika misikiti yetu na ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, hususan mtu anapochelewa kuingia msikitini akawakuta watu wamekaa safu wamejipanga vizuri, basi yeye huwa akatoka akawa anawaruka watu, anawakata watu shingo, anataka akakae nafasi ya mbele, akidhania kwamba safu ya mbele ndiyo yenye malipo makubwa. Ni sahihi, ni kweli kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, safu ya kwanza ni safu ambayo ina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini umeleta jambo ambalo si mahala pake. Hakika mkamilifu ni yule ambaye anayeliweka jambo mahala pake, japokuwa jambo hilo ni sahihi, lakini anatakiwa alifanye kwa murua wake vile linavyotakiwa. Kweli safu za mwanzo ni safu ambazo ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe umechelewa, haipaswi kuja kukaa mbele kwa kuwakata watu safu, isipokuwa hiyo ameruhusiwa imamu peke yake. Ndio maana hata misikiti ya zamani kulikuwa kuna mlango special kwa ajili ya imamu, kwa kuogopea asije akawakata watu shingo kuwakeuka. Lakini jambo hili Waislamu limezoeleka katika misikiti.
Unapofika msikitini ukaona umechelewa, unatakiwa ukae sehemu ile ambayo unayoikuta na uswali rakaa mbili pale pale. Usitake kuwapindua watu kuja kukaa mbele, kana kwamba unaona kama ni kheri, kumbe ndani yake kuna shari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man takhatta riqaba nnas yauma aljumaa, mwenye kuwakeuka watu, mwenye kuzikata shingo za watu, bimaana kuwakeuka, amechelewa mtu alafu anakuja kukaa safu ya mbele, anawarukaruka watu akizania kwamba hiyo ni kheri kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ittakhadha jisran ila jahannam, mtu huyu anajitengenezea jishimo katika moto wa Jahannam. Kwamba unadhania kwamba ni kheri, ni kweli kheri, lakini si mahala pake. Ndio maana tukasema innal kamila saida man wadaa al-umura fi mawadhi'iha, hakika mkamilifu aliyemwema aliyemtukufu ni yule ambaye anayaweka mambo mahali pake. Kwamba wewe umechelewa, basi bakia huko huko nyuma.
Hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Istawوا wastaqimu wa'tadilu, istawوا wala takhtalifu, istawوا wasuddu alkhalal, istawوا wahadhu baina almankibain, istawوا. Tunakumbushana simu, aliyesahau kufunga simu tunakumbusha. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Islamu, nadhani maelezo mazuri ya hutuba tumeyasikia. Cha msingi ni kuyafanyia kazi, tuingie katika vichwa vyetu tuweze kuyafanyia kazi. Lakini tulianza ukumbusho hapa na makatazo ya mambo ya liwati Ijumaa iliyopita, na leo nitaendelea tena katika kulikemea hili jambo. Lakini kikubwa tumuombe Allah aipokee sala yetu. Ya Rabbi, tunakuomba uzipokee sala zetu za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu usiku na asubuhi ya Ijumaa. Ya Rabbi, tunakuomba utughfirie madhambi yetu sisi na wazee wetu na wake zetu na watoto wetu. Ya Rabbi, tunakuomba utukunjulie mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mshikamano wa kheri. Ya Rabbi, tunakuomba utuzidishie imani na yaqini katika nyoyo zetu, tukuamini wewe mmoja na tukuabudu wewe mmoja. Ya Rabbi, tunakuomba utuondoshee dhiki katika maisha yetu na ndani ya majumba yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho mwema, mwisho ambao unaambatana na kalima ya la ilaha illa Allah wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Waislamu, tumesema Ijumaa iliyopita kuna wimbi kubwa na matatizo makubwa ya liwati, kitendo ambacho kimefanywa na watu wa Mtume Luti na wakaangamizwa. Sisi tunafanya hatujaangamizwa, lakini si sababu ya kwamba tuendelee kufanya hayo. Mambo yamekatazwa, ni haramu na haifai kwa muumini kuyaendea mambo kama hayo. Nitanukuu hadithi mbili au hadithi tatu ambazo wamezirai maimamu mbalimbali tofauti. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akhwafu ma akhafu alaikum amala qaumi Luti wa la'na man fa'ala fi'lahum thalathan. Mtume akasema mara tatu, la'ana Allahu man amila amala qaumi Luti, mara ya kwanza. La'ana Allahu man amila amala qaumi Luti, mara ya pili. La'ana Allahu man amila amala qaumi Luti, mara tatu. Mtume akasema amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kufanya vitendo vya qaumi Luti. Tunaelewa vitendo vyao, nadhani tunafahamu, hakuna ambaye ni mgeni na hayo. Na bahati nzuri nilitembelea katika maskani fulani siku ile nilipowaambia nipeni majina yale mnaita vijana, mkakataa, na nikayasema mimi hapa. Nilipewa jina la tatu, lakini bahati mbaya nimelisahau siku ile la Ijumaa. Wakaniambia, shehe, kuna jina lingine la tatu wewe umelisahau pale, lakini inshallah leo nitakwenda kuliandika hasa, ila Ijumaa ijayo tulieleze jina la tatu. Hawa vijana wamegeuza, wana majina wanaita mpaka imefika majina matatu na maana wao ni tamu sana, kumbe wanajiandalia laana ambazo amezisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili niliwahi kuisema Ijumaa iliyopita. Mtume anasema mtakao wakuta wanafanya vitendo vya qaumi Luti, faqtulu lfa'ila wal maf'ula bihi, muweni mfanyaji na mfanywaji. Sallu ala nabii. Mkiwakuta watu wanafanya vitendo vya qaumi Lut, wanaendeana aidha mume kwa mume au mume anamwendea mke, kinyume, tunaita kinyume cha maumbile, maana ndio lugha nyepesi. Ukisema lugha nyingine yote utakuwa umetukana. Useme kinyume cha maumbile. Faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, muweni huyu mfanyaji huyu na yule aliyefanywa. Maana mpaka umekubali kulala wewe, umekubali hicho kitendo. Kwa hiyo huyu anayefanya na huyu aliyefanywa, hawa waueni. Na tukasema wanawazuoni wamekhtalifiana hapa karibuni takriban madhahibu kama tatu. Ibn Abbas Radhiallahu anhu anasema huyu jamaa, hawa watu wakishapatikana hawa, tumethibitisha, tumewakuta wanafanya vitendo vya kaumi Lutu, yundharu a'la bina'in fil qarya, patazamwe jengo kubwa katika kijiji, yani jengo lenye ghorofa, patafutwe jengo kubwa lenye ghorofa pale kijijini, fayulqa minhu, wapandishwe juu ya ghorofa huko, alafu watupwe. Kama ni ghorofa 10, ghorofa 100, apandishwe huko juu huko, halafu akisha kupandishwa atupwe huko chini, aje moja kwa moja mpaka chini. Akisha kuja chini, thumma yutba'u bilhijara kama fu'ila biqaumi Lut, kisha yafuatiliwe na kupigwa mawe. Hebu angalia ubaya wa hilo jambo. Wewe ghorofa 10, tuseme ghorofa 5 tu, utakuja chini mzima. Lakini pamoja na hayo, ukifika chini bado upigwe na mawe. Hayo maneno ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, hibrul umma. Hii ni kueleza kwamba hili jambo ni baya, na tunasema tusipochukua tahadhari mapema, Mafia inaharibika kwa vitendo hivyo. Kuna hatari tukaja kawa na maimamu hapa waliwatiwa, kuna hatari tukaja kawa na viongozi katika serikali waliwatiwa. Mwenyezi Mungu tunusuru na haya. Maana akishakuwa ni imamu mliwatiwa, si lazima waite watu wake. Sehemu ya mbele yote itakuwa na watu wao. Akishakuwa ni kiongozi anatuongoza wa serikali ni mliwatiwa, lazima waite watu wake. Safu nzima ile itakuwa ni viongozi wanaoliwatiwa. Mwenyezi Mungu amenusuru na haya. Kwa sababu ndio hawa wanasoma, watakwenda mpaka chuo kikuu. Kienda chuo kikuu kazi ndio hiyo, atapata kazi, si ndio hao sasa? Sasa tuangalie vizuri jamani, ndugu wa Mafia, wazee wangu, hali hii ni mbaya mbaya mno sana, na vingine tunakubali sisi wazazi, kwa sababu kesi zinakwenda baada ya kukaa kidete mzazi wakalitengeneza hilo la sasa, mimi nitafanyaje bwana, mimi nitafanyaje bwana, si mwenyewe karidhia, ndio linakwenda jambo hili. Kwa hiyo tuangalie, kuna tatizo kubwa hili ambalo limeenea hasa katika kisiwa chetu, kuliwatiwa vijana kwa vijana wanafanya liwati hao watu.